Bwana, good news kutoka Tanzania ni kwamba serikali imesema wamebakiwa na wagonjwa wanne wa COVID-19 katika vituo vya matibabu. Kupitia ukurasa wa Jamii Forums wameandika, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema idadi ya wagonjwa wa corona nchini waliobaki kwenye vituo vya matibabu imepungua na wamebaki wagonjwa wanne tu. Amesema hayo leo mkoani Tanga wakati wa ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na kuongeza kuwa Tanga hatuna mgonjwa, Amana amebaki watatu na Mloganzila amebaki mmoja, Kibaha mmoja, Mwanza mmoja. Kuwa tahadhari. Nanukuu, katika waziri wangu sijawahi kupitia kipindi kigumu kama cha corona. Kwa kweli nilihenya na ila namshukuru JPM na waziri mkuu, mlinipa nguvu. Nawashukuru viongozi wa dini, corona tumeishinda. Nikiangalia nchi nyingine nasema Tanzania tumshukuru Mungu. Mpaka sasa hakuna chanjo dhidi ya virusi vya corona, lakini unaweza kujilinda wewe mwenyewe na kuzuia kuenea kwa maambukizi haya kwa kufanya mambo haya yafuatayo. Swala la kwanza, kumbuka kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, lakini pia unaweza kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizers. Pili, tumia barakoa inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko cha mkono unapokohoa au kupiga chafya. Tatu, hakikisha unaweka umbali wa zaidi ya mita 1 kati yako na mtu aliye jirani yako. Nne, baki nyumbani kama huna mizunguko ya lazima, lakini pia epuka kugusa macho, pua na mdomo wako kama mikono yako sio misafi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago. La msingi zaidi, kumbuka kusubscribe na kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.